Nami nikushukuru sana kwa kunipa fursa ili niweze kuchangia kwenye bajeti kuu ya mwaka huu. Kabla ya kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ningeona ni vyema waheshimiwa wabunge tukakumbushana majukumu yetu. Kusoma katiba yetu ibara ya 63(2) inasema bunge litakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Lakini ibara ya 64 ikizungumzia madaraka ya kutunga sheria ya bunge inasema madaraka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote ya usio Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bunge hili ambalo lilitunga sheria, ni bunge hili ambalo liliweka huo utaratibu wa kwamba 65% ya export levy ya korosho inapaswa kurudi kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho, na ni bunge hili hili ambalo lilitunga hiyo sheria likasema 35% peke yake ndio itakwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna kitu ambacho kwa muda mwingi ambao nimekaa ndani ya bunge hili, kwa bunge lililopita na bunge hili la sasa ambao ni awamu yangu ya pili, kama kuna kitu ambacho huwa kinaharibu kazi hii ya bunge ni kitu kinaitwa party caucuses, vikao vya vyama vya wabunge. Kwa sababu leo tunapiga kelele sana kuhusu habari ya korosho hapa, na mimi ninayezungumza ni Mtanzania anayetoka kaskazini, sio mtu wa kusini, silimi korosho hata kidogo. Lakini Dr. Martin Luther King Jr. aliwahi kusema, akasema, a threat to justice anywhere is injustice everywhere. Mahali popote duniani ambapo unaona kuna kuminywa kwa haki, uminywaji huo ni sawasawa na uminywaji wa haki sehemu nyingine yoyote ile duniani. Leo hii tunataka kuwatundika tena watu wa kusini. Mwaka 2015, 14, 15 nilikuwepo ndani wakati wa sakata la gesi, nilikuwa mbunge mimi hapa. Watu walifungwa, watu walipigwa, watu waliteswa, watu kusini wengine walipotea na kupotea kabisa, hawajulikani walipo. Leo hii wanaongea habari ya hela yao shilingi bilioni 200, alafu kuna wabunge wanasimama hapa kusema hapana, pesa isirudi kwa wananchi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sijui nikwambieje ndugu yangu, lakini kuna kitu ambacho najiuliza na ni vyema na wewe ukajiuliza. Beware my friend, beware. Isije ikawa watu hao
Sikiza Mheshimiwa Nassari, Mheshimiwa Nassari. Mheshimiwa Nassari, nishatoa warning. Changia mchango wako. Huna haja kutafuta kucompromise watu wengine. Huna haja kabisa. Changa mchango wako wa korosho, usitaje watu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Asante kwa kunielekeza, nitajaribu kufuata maelekezo yako. Lakini ni vyema nikakumbusha kwamba mwaka 1963 ile reli ya Southern Railway iliyokuwepo ikitoka Mtwara ikienda Nanganga ikipita ikaenda mpaka Nachingwea, mwaka 63 wakati Kawawa ni waziri mkuu ambaye alitokea kusini, ile reli iling'olewa. Mwaka huu 2018 waziri mkuu mwingine kutoka Kasini, Mheshimiwa Majaliwa hapa, zao la korosho linakwenda kuuawa.
Mwongozo kuhusu
Ni vyema
Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie jambo hili la utaratibu. Kwenye jambo hili la utaratibu, kwa mujibu wa kanuni ya 64(1), kanuni ndogo ya bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hatujadili uteuzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba unahusiana na jambo la korosho ambalo liko mbele yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu huyu ana wajibu wa kusimamia korosho, kusimamia mahindi, kusimamia kahawa, kusimamia kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo la utaratibu. Na kama ni jambo la utaratibu na ulishatoa judgment yako, wabunge wanapaswa kusimama kwenye judgment ambayo umekwisha kuitoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu hatumiki na mtu yoyote katika kulihujumu zao la korosho.
Asante, umeeleweka vizuri Mheshimiwa Nassari. Sidhani kama utarudia tena hayo maneno. Kama huna mchango kaa chini tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mimi nilikuwa natoa mfano tu, sijazungumza habari yoyote uteuzi wa waziri wala waziri mkuu hapa ndani. Nilichokuwa nasema ni ukweli tu. Mwaka 63 reli ya kusini iling'olewa. Mwaka 2018 zao la korosho liko kwenye tishio la kuanguka. Nani ni waziri mkuu mwaka 63 utajua wewe mheshimiwa, Nani ni waziri mkuu mwaka huu utajua wewe na atatokea wapi utajua. Mimi sisemi tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee.
Mheshimiwa Nassari, hebu kaa kwanza. Mheshimiwa Nassari, kaa chini. Mheshimiwa Nassari, unajua unafanya nini? Kama vile unakitest kiti au unataka kiti kireact. Mimi sishindi kureact. Nishakwambia usitaje majina ya watu ndani ya bunge. Usitaje vyeo vya watu ndani ya bunge. Uliniambia una udhuru, nimekuruhusu. Naweza kukataza vile usichangie. Aonga, kaa kimya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilingie muda wangu tafadhali, na wao wanaangalia muda hapo, nikumbushe kwa sababu wana tabia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ndani ya bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wakati wowote, awe ni nani awe ni nani, wakati wowote. Lakini pia nimkumbushe Mheshimiwa Waziri aliyetoka kunipa, Mheshimiwa Chief Whip hapa mbele, kwenye jimbo lake la Peramiho kwenye kata ya Mkenda wanalima korosho. Naomba nimkumbushe tena, kwenye jimbo lake la Peramiho sehemu inaitwa Muhukuru wanalima korosho. Naomba nimkumbushe tena, jimbo la jirani kwake, jimbo la Madaba, sehemu inaitwa Ngadida wanalima korosho.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mhagama, tafadhali kaa chini. Endelea.
Sasa ni ili wakae wakijua kwamba Watanzania wanasikiliza, waliowapigia kura wanawaona, ili akae akijua hivi siku akirudi kule Mkenda na kule Muhukuru atakwenda kuambia nini wakulima wa korosho. Mimi natoka Meru, silimi korosho, lakini nawapigania wakulima wa korosho kwa sababu naamini Tanzania ni moja na lazima tuilinde Tanzania yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka juzi kujadili hapa ndani. Ukiangalia hao wakulima wa korosho ambao leo hii pesa zao zinaondoka shilingi bilioni 200, wamepewa 10 bilioni peke yake ndani ya 200 bilioni. Hao wakulima hawa ambao leo hii tunawapigania hapa na pesa zao zinaondoka, na waheshimiwa wabunge wanatetea pesa ziondoke, wakumbuke kwenye bajeti iliyopita 2016-17 kilimo kilipewa pesa bajeti ya maendeleo ilikuwa ni asilimia 2.2% peke yake. Peke yake. Mwaka huu wa fedha 17-18 ambao tunaomalizia, wakulima hao ambao tunawatetea leo hii tunataka hela yao zirudi zikakomboe mkulima wa zao la korosho. Bajeti ya maendeleo kwenye kilimo mwaka mzima 17-18 mwaka mzima pasenti wamepewa ni 11 peke yake. Sawa? Hapa ndani asilimia kubwa ya bunge tulioko hapa ndani, majimbo yetu tunawakilisha yana wakulima, yana wavuvi, yana wafugaji na yana watu ambao wanahitaji maji. Sasa 2016-17 mifugo na uvuvi 3%, 2017-18 mifugo na uvuvi 0%. Leo hii waziri alishaongea, Mheshimiwa Spika amekaa kwenye kiti chako hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ndani akasema hata hii 10 bilioni ambayo imekwenda kwa wakulima wa korosho, hii 10 bilioni peke yake, waziri wa kilimo hapa Tizeba alikwenda kulia, akawa analia kwenye kamati. Sasa hebu mtuambie kama
Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa bwana.
Mheshimiwa Tizeba, Waziri wa Kilimo. Huyu ni Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana michango ya wabunge kwanza tuifanye kwa kuheshimiana. Tuifanye kwa kuheshimiana, na hizo sauti za kulia huko naomba uziache. Tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Mimi nakaa humu ndani kwa kuheshimu watu sana, na kwa hivyo nisingependa mtu aanze kunivunjia vunjia heshima ovyo ovyo namna hiyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo habari anayoisema Mheshimiwa Nassari ya bajeti ndogo ya Wizara ya Kilimo, alipaswa asikilize vizuri wakati tunaweka bajeti yetu hapa. Tulizungumza na kwa namna gani pasenti hizi zinakuwa calculated na sio tu kama anavyoiweka yeye. Tulikuwa na mradi ambao haukutekelezwa katika mwaka ule wa fedha, umetekelezwa mwaka huu, na hicho ndicho kilichangia kushusha performance ya bajeti yetu ya kilimo kwa mwaka unaopita huu. Sasa haya mazungumzo kwamba kilimo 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 kinapiga hatua kubwa, labda kwa taarifa yako tu.
Asante, tutakuja kujibu baadaye vizuri tu. Endelea Nassari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Sitakuwa tayari kufuta kauli ambayo sijaisema. Nimesema kilichofanyika ni wizi na asante, sitaendelea kuchangia.